Umeona jana ameita, ameenda pale Githunguri, amechukua shamba ya Wakikuyu, ile cultural shrine ya Wakikuyu, pahali Maumau alizikwa na mafupa ya Maumau, anatuma trakta kutoa mifupa ya Maumau. Wazee wameenda hapo, ametumana, wamepigwa. Ametuchukia mpaka anapiga wazee wa Kikuyu. Sasa ndio ajiokoe, ajisafishe, ati ameita Wakorino pale. Na hakuna Wakorino walikuwa pale. Wakorino wako pale ni 25 peke yake. Wanashughulikia tumbo zao. Hao wengine wote ni watu ya kuwekwa kitambaa. Mpaka Moses Kuria anasemekana ni Mkorino. Sasa na huyu Kasongo atatuonesha maneno. Atuwe Kasongo, unachukua Moses Kuria unaweka yeye kitambaa ya Mkorino, ati unaambia sisi ati Moses Kuria ni Mkorino? Mimi nimeambiwa watu walitoka Maunaro kila pahali. Kulikuwa wewe utafute kitambaa ya white pahali unapata. Hata ile ya sitting room ya kuweka kwa meza unakatakata unafunga. Wale wa 25 only. Wakorino wengine Kristo wazuri. Na hatutaki, mimi sitaki mtu kuingilia kanisa. Kanisa ya Wakorino ni watu wazuri na ni watu ambaye wanapenda Mungu. Wale walikuwa ni watu 25 wamepangwa na Kasongo. Hawa watu wengine wote hakuna Mkorino wakiongezwa na Moses Kuria. Na hakuna alitoka hapo na kitambaa. Saa hii ukitafuta Moses Kuria amevaa kitambaa. Ni ukora si ukora? Tena tunauliza wewe Kasongo, kama unataka kuomba kanisa ya Wakorino, Statehouse iko kanisa? Mbona uiti Catholic huko wafunge kanisa wakuje Statehouse? Mbona uiti PCA wafunge kanisa wakuje Statehouse? Mbona uiti ACK? Kwa sababu hawezi kubali. Statehouse hapana kanisa. Wewe kama unapenda Wakorino, toka Statehouse enda kanisa Wakorino, uombe huko na Wakorino wengine, alafu ukimaliza uende nyumbani. Lakini hapana ita watu kuwahonga pale na kujifanya ati ni Wakorino na ni watu tu wanatafuta pesa. Mimi unajua the other day ameenda pale kanisa Independent Gatundu North, ametafuta vitambaa ya wamama, amefunga mpaka wanaume. Na huyu Kasongo sasa sijui kichwa yake imefika wapi. Wanaume amewafunga vitambaa ya Mothers Council. Ameenda town pale ametafuta majangili ya wamama, amewaleta kanisani, amefunga vitambaa. Sasa jana amefunga watu wengine vitambaa ya Wakorino, mpaka Moses Kuria, mpaka mama mwingine anaitwa Jane Kagiri, women rep ya Laikipia. Tulifunga yeye kitambaa ya PCA. Huwezi kuwa na kitambaa ya PCA ya Women Guild utoe ufunge ya tofauti, ya CWA ni tofauti, ya Mothers Council ni tofauti tofauti. Sasa hii Kagiri alifungwa ya PCA pale Laikipia. Kasongo amemwambia wewe toa hiyo ya PCA, funga hii ya Wakorino. Sasa huyu Kasongo amechanganya mpaka kanisa. He is creating confusion in the country. Mimi sielewi. Lakini ningetaka kuuliza jamii yetu, tafadhali msiingilie Wakorino na kanisa yao. Wale walienda pale ni mabroka na mtu mwingine sijui inaitwa Karango na ingine anaitwa nani? Na mtu mwingine anaitwa sijui Martin. Hawa ni watu sasa wanapewa pesa na Kasongo kuleta confusion. Na mimi nimetaka kuuliza watu wetu wale wenye vilabu, hawa watu wasiitwe kuperform katika vilabu yetu. Katika ceremony zote hawa watu wasiitwe master of ceremony. Na mkifika huko mkiwaona mnatoka mnaenda nyumbani. Tumekubaliana?